Strongly I recommend kwa mtu yoyote ambaye yupo kwenye 20s ni hivi, hakikisha unazingatia vitu vitatu: get in shape, get more skills, get more knowledge, kwa sababu the more utasema uko busy kwenye vitu unavyovifanya kwamba vinachukulia time, siwezi kupata muda wa kufanya mazoezi, kuanza kujifunza namna gani ya kupata skills tofauti na inayoifanya, kwa mfano kuuza, kujifunza kuongea, communication skills, kujifunza new trend, kwa sababu tu uko busy. Ngoja nikwambie, ukishindwa kuwa sasa hivi, the more we are aging, hatuwezi kupata muda zaidi. Yaani sasa hivi ndio muda ambao unaweza kufanya vitu vyote. Baada ya hapa tunataka kwenda mbele, responsibilities zinazidi kuongezeka. Responsibilities zinavyozidi kuongezeka, inabidi utafute new ways ya kuweza kuhandle responsibility, na unavyotafuta new way ya kuweza kuhandle responsibility means unaweza kuwa na new three ways or five ways ya kuweza kuhandle vitu vyako. Hapo ndipo the more unazidi kuwa occupied, na unapozidi kuwa occupied, hauwezi kupata nafasi, muda wa kuanza kwenda gym, muda wa kuweza kujifunza skills kama communication skills, kama uwezo wa kufanya mauzo, uwezo wa kutumia digital platform kwenye digital era. Hauwezi tena kupata nafasi kama hii ambayo uko nayo sasa hivi, ambayo unaweza kufanya jambo lolote. So it's better you do it now or never.